Gilly Bonny Online TV.
Mimi kwa jina naitwa Ali Sharif, ni mshauri wa mwenyekiti wa TPF Taifa, pia ni mzee, ni mwenyekiti wa wazee Taifa TPF. Mimi ninachotaka kuzungumzia leo ni kuhusiana na suala la panyarodi. Panyarodi kwa kweli limekuwa ni tatizo la kitaifa, na tatizo hili imefikia wakati kwamba bado taifa tunatafuta mwarobaini wa kulitatua, lakini bado tatizo hili halijatatuliwa. Kwa sababu ni awamu zote tatizo hili la panyarodi limekuwa likijitokeza mara kwa mara pasina kupatikana ufumbuzi wala kitu chochote. Kwa mfano, imefikia wakati wale watu wanaoitwa panyarodi wanapokamatwa hatupati mrejesho kutoka kwenye vyombo vinavyohusika kwamba baada ya kukamatwa wameeleza nini, wameonesha mwelekeo gani kwa taifa, ili maksudi kutoka hapo taifa liwe linapata vyanzo vya kutatua tatizo hili. Imefikia wakati kila inapotokea jambo hili wanakamatwa, na baada ya kukamatwa taifa au wananchi hatupati mrejesho kwamba baada ni nini wamehojiwa na baada ya kuhojiwa wakatoa mwelekeo gani ili taifa lianzie hapo. Isipokuwa tu kwa sasa mimi ningetoa ushauri kwa vyombo vinavyohusika, hususa viongozi wa wilaya ambao kwa mfano mkuu wa wilaya, mkurugenzi na viongozi wengine wote wa wilaya watoe mwelekeo kuanzia serikali za mitaa. Watakapo waitishe viongozi wa serikali za mitaa, hususa wenye viti na kamati zao za mitaa, ili makusudi wawakabidhi jambo hili kwa ajili ya kulitetea. Ifikie wakati viongozi wa wilaya watakapowaita wawape majukumu viongozi wa mtaa kwa ajili ya kwamba wao wasimamie mambo haya. Jambo hili kwa kawaida kwenye mitaa yetu ndimo serikali ndio panyarodi wanamoanzia. Na ni wazi kwamba watu tunaoishi mitaani panyarodi tunajua wapi wanaanzia na wazazi wao tunawajua. Ifikie wakati viongozi wa serikali za mitaa waende nyumba kwa nyumba kuzungumza na wazazi ambao wanaamini kabisa wazazi wao, watoto wao ni wahalifu, hususa hawa nani wanaitwa panyarodi. Kwa mfano, mwenyekiti wa serikali ya mtaa atakapoamua, atakapopewa maelekezo na mwenyekiti na mkuu wa wilaya ya kwamba kila mwenyekiti asimamie mtaa wake kuhakikisha kwamba panyarodi hawaonekani, na mwenyekiti huyu wa serikali ya mtaa atasimamia kwa sababu wazazi na wakazi wa mitaa hiyo wanawafahamu. Ifikie wakati waitwe kwa pamoja ndani ya serikali za mitaa, wazazi, wenye viti wa serikali ya mitaa waandike barua kwa wazazi wanaohusika na watoto wao. Baada ya hapo wawaite na kuwakanya ili mambo haya yasiendelee kutokea. Iwapo watafanya hivyo, ni wazi kwamba mambo haya yatakwisha, kwa sababu viongozi walioko juu hawawezi kuyajua haya, lakini mitaani viongozi wote wanajua mwenendo mzima wa uhalifu na wahalifu ni kina nani. Ikifikia hatua hiyo, basi naamini kwamba tatizo la panyarodi litakuwa limekwisha. Kwa mfano, ifikie wakati nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, wenye viti wasimamie bila kuogopa na bila kujali kwamba huyu ni mtoto wa nani, kwa sababu kinachotuathiri sisi ni namna ya watu wanavyolindana mitaani. Tukiacha kulindana na tukiacha kuoneana haya, basi tatizo hili litakwisha tu. Asanteni sana, huo ndio ushauri wangu.
Mimi naitwa Abubakar Ahmed Abdulsamad, ni kiongozi mtendaji wa Tanzania Peace Foundation wilaya ya Kinondoni, lakini pia ni shekhe wa wilaya ya Kinondoni kwa nafasi ya kuwa tunaita amiri wa wilaya. Ama mimi nitazungumzia Panya Road kama mwenzangu alivyoanza. Kwa nafasi yangu ya kuwa ni shekhe, naingia kwenye ushekhe kwa sababu Panya Road wanafanya uhalifu, wanafanya vitendo ambavyo kuwa havikubaliki sheria, na mimi nina imani kwamba Watanzania tuna silka ya kimaadili, maadili ambayo yanakubalika, lakini haya yanayokuja haya ni mambo ya utandawazi. Vijana wetu nayabeba na wafanyia kazi, na kiukweli ni hatari. Kwa hiyo mimi ninachowaombeni, waomba viongozi wa serikali Wawathamini viongozi wa dini kwa sababu viongozi wa dini wana uwezo wa kunoa, wa kuwalea, wa kuwatengeneza watu ambao bado hawajatengenezeka. Dini zote wana system ambayo inakubalika. Wakristo wanalea vizuri vijana wao, Waislamu kadhalika wanalea vizuri vijana wao. Kwa hiyo msemaji wa kwanza aliposema kwamba serikali ikabidhi viongozi wa serikali ya mtaa, na serikali ya mtaa wanajua mashehe waliopo, wanajua maaskofu waliopo maeneo yale pale, wajua maaskofu, wajua mapadri, wajua mashehe walipo, na wanawakabidhi swala lile na imani la kwenda vizuri. Lakini bahati mbaya ni kwamba serikali za mitaa hazina ushirikiano na viongozi wa dini, lakini mtueleka wa viongozi wa dini ndio wanaonoa, ndio wanatengeneza maadili mitaani. Kwa hiyo mimi ni ngoma sana viongozi washajiishe kwa viongozi wa serikali ya mtaa, washirikishe viongozi wa kidini ili na wao wafanye kazi yao kwa mujibu wa sheria.
Kwa jina naitwa Hassan Omari Matuga, natokea katika taasisi ya Tanzania Peace Foundation. Kwa nafasi yangu ni mkuu wa itifaki katika taasisi ya Tanzania Peace Foundation na ni mtendaji mkuu ofisi ya mwenyekiti. Mimi ushauri wangu katika upande wa Panya Road, nitarudi katika upande wa wananchi husika ambao vyombo vya usalama huwa vinatolea tamko kwamba watu waeke vizuri malezi kwa watoto wao. Ushauri wangu nitarudi kwa wazazi, walezi na Watanzania kwa ujumla. Baada ya kulipokea suala hili vyombo vya amani katika nyanja zote, lakini kikubwa uhalifu huu unatoka kwa wananchi huku chini ambao ndio wamiliki wa watoto. Ushauri wangu kwamba watakapokuja viongozi wakaeleza mwanao ana tabia hii, mwanao ana tabia hii, mimi ningependelea zaidi ikiwa kama ni mzazi au mlezi au mwananchi ukubaliane na matokeo au wewe utake ufafanuzi, kwa sababu mmong'onyoko wa amani unakuja kwanza. Wazazi mara nyingi sana wanakuwa wana shughuli nyingi sana, hawafanani watu katika kazi. Hakai na mtoto wake, anamlea mfanyakazi, kwa hiyo anakuwa hana control ya tabia ya mwanawe. Akipelekewa hiyo anakuwa mkali kidogo, mimi mwanangu hayuko hivi. Kwa wadhifa alionao mzazi, ima amekuwa yeye ni kiongozi, mtoto wake akiambiwa kwamba ana tabia hii inayofanana ya kuitwa panyarodi, huwa anakuwa hayuko mtayari, inaleta ugumu katika kuweza kuliweka sawa hili. Au huyu ni shekhe, mtoto wake anapelekewa taarifa ana tabia hizi ambazo zinafanana za panyarodi, anakuwa yeye hajawa mtayari kukubali kama mwanaye ana tabia ile. Au yeye ni padri, sasa mimi au yeye ni namna yoyote tu ambayo aliyokuwepo. Kwa hiyo mimi wasia wangu kwa wananchi, kwa wazazi na walezi, kwamba tukubaliane na maoni ambayo yatakayoletwa na viongozi hawa ambao watakaowekwa kwa ajili ya kuweza kuonyesha hawa ndio wenye kuendelea kuwa na tabia za panyarodi, ili iweze zile mamlaka husika kuanzia serikali za mtaa na sehemu husika ziweze kuweza kurekebisha hili. Tusiwe wagumu, tuwe wafatilizi na tukubali zile njia zilizotumika kuonekanwa kwamba mtoto huyu ana tabia mbaya kuitwa panyarodi. Panyarodi ni neno ambalo lilotumika la kuazima, kama Kiarabu anaita ni istilaha al-kalam, kuazimwa tu neno kwamba huyu ni mtoto mwenye tabia mbaya sana, ameshindikana katika malezi, akawa ana tabia ambazo zinavunja sheria ya nchi na vile vile kwa jamii kwa ujumla. Wito wangu na ushauri wangu nikiwa kama ni kiongozi katika Tanzania Peace Foundation, sisi wananchi tuwe pamoja, tuwe na umoja, tuwe na mshikamano na vyombo vya amani kuanzia serikali ya mtaa mpaka ngazi za juu kwa ajili ya kuliweka hili sawa. Kwa haya machache, Mimi naona nitaishia hapa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.